ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Na miongoni mwa sunna na miongoni mwa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, antad'uwa lilmaridhi, unatakiwa umuombee dua yule mgonjwa. Wakati umekwenda kumtembelea mgonjwa, watakiwa umuombee dua yule mgonjwa bishifai. Dua yenyewe ni kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumpa afya, aweze kumponya, bima thabata fi sunna. Lakini hiyo dua ambayo utamuombea ni dua ambayo inatakiwa imethibiti katika mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, mfano wa miongoni mwa dua ambazo zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa umwambie mgonjwa yule, la ba'sa tahurun insha Allah, la ba'sa tahurun insha Allah. Maneno haya maana yake yanasema la ba'sa la khawfa alaika, kusiwe na hofu juu yako, kusiwe na uoga juu yako. Tahurun insha Allah, Mwenyezi Mungu atakuondolea haya maradhi anapotaka. Lakini katika upande wa tafsiri nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea madhambi kwa kupitia maradhi aliyokupa Allah Jalla fi'ala. Wakati mtu anapokuwa anaumwa, asichukie yale maradhi. Yale maradhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameyaleta kwako, huwa Mwenyezi Mungu anayaleta kwa hikima yake. Ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ya hadithi anasema, idha ahabba Allahu abdan ibtalahu, Mwenyezi Mungu pindi anapompenda mja wake na kiumbe chake humpa mtihani. Sasa unapokuwa una mtihani ule wa maradhi, jua tambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Lakini leo mwanadamu akiliangalia hili analiangalia kinyume chake. Mwenyezi Mungu ananipenda vipi? Kama kweli ananipenda, kwa nini ananiadhibu kwa kupitia haya maradhi? Miongoni mwa upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yawezekana kiumbe chake wewe una madhambi na makosa chungu mzima, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea yale maradhi, kisha alafu anakusubirisha. Wakati anakusubirisha, ukijua maradhi haya yanatoka kwa Allah, Allah anayafuta yale madhambi yako ambayo kwamba uliokuwa ukiyafanya ulimwenguni. Hizi ni miongoni mwa kheri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia kiumbe wake kama yule. Kwa hiyo wakati umemtembelea yule mgonjwa, baada ya kumuuliza hali yake, baada ya kumpa moyo katika maradhi aliyokuwa nayo, mwisho unatakiwa umwambie la ba'sa tahurun insha Allah, ondoa hofu na uoga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea maradhi uliyokuwa nayo apendapo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 3616. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 4718. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yamsahu biyadihi al-yumna ala al-maridhi, akipakusa kwa mkono wake wa kulia kwa yule ambaye ni mgonjwa. Wayaqulu, na anasema adhhibil ba'sa rabban nasi. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuache yale mambo ambayo kwamba ni ya kimila, tuache yale mambo ambayo tunasoma kwa kupitia watu ambao hawakusoma na hawaijui dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona hapa ya kwamba anapokuwa amekwenda kwa mgonjwa, ule mkono wake anaupapasa juu ya mgonjwa kama yule, na huwa anayasema maneno haya, adhhibil ba'sa rabban nas, yaondoe maradhi haya Mola mlezi wa watu.
Allahu akbar. Washfi anta shafi, kisha anasema na umponye ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe ndiye mponyaji. La shifaa illa shifauka, hakuna ponyo isipokuwa kutoka kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote ambaye ana uwezo wa kumponya mgonjwa isipokuwa ni Allah jalla fi'ala. Unapokuwa unaumwa ukaenda hospitalini, ile ni sababu ya kutaka kupona, na sababu ile sio kwamba ni makosa. Huwezi kukaa ndani ya nyumba kichwa kinakuuma, mwili haupo sawa, kisha ukasema tawakkaltu ala Allah, nimetegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa alladhi yashfini, yeye ndiye ambaye kwamba ataniponya. Itakuwa imani yako hiyo ipo chini na wala humfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima utafute sababu ya kisheria kwa ajili ya kuweza kuyapona yale maradhi. Sasa unapokwenda pale hospitalini ukapimwa ukaonekana upo na malaria, daktari akakupa dawa za malaria, akakwambia dozi hii tumia kwa muda fulani. Wakati unaendelea kutumia zile dawa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anatia uwezo wake na taufiki yake kwa kupitia dawa ulizopewa uweze kupona. Kwani ni wangapi ambao wamepona kwa kupitia dawa walizopewa na madaktari, kwa kupitia maradhi yale yale ambayo wanayoumwa? Lakini ni wangapi ambao wamepewa dawa na madaktari, lakini maradhi yale yale yaliyokufanya wewe ukapona kwa kupitia dawa zile, na wao wamepoteza maisha. Kwa hiyo unapokwenda kwa yule mgonjwa, miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam unatakiwa uyafanye mambo haya. Sasa miongoni mwa hizo dua, adhhibil ba'sa rabban nas, yaondoe maradhi haya Mola mlezi wa watu. Washfi anta shafi, na umponye ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo mponyaji. La shifaa illa shifauka, hakuna ponyo isipokuwa ponyo lako Allah subhanahu wa ta'ala. Shifaa la yughadiru saqama, ponyo ambalo au kupona ambako kwamba hakutoacha maumivu wala madhara. Maana waweza kupona, lakini baada ya kupona ikawa kuna maumivu bado yanakuandama, ikawa kuna athari ambayo inapatikana kwa kupitia yale maradhi uliyokuwa nayo. Sasa unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya kwa mgonjwa yule. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2191. Wal-Bukhari kaipokea hadithi hii kwa nambari 5750. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4639.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.